Unasema nimlete kesho? Ah, kesho nimlete? Nimlete kesho ili ana hela wewe utaishi vizuri hapa kijijini.
Lakini matatizo gani wewe? Unajua shida sana kuelewa.
Wewe sikia nikwambie, njoo nikwambie masikio.
Ah, mimi sitaki umbea bana, acha mambo ya udaku.
Haya basi. Hal Habib. Ameshanielewa. Kama unakawia humo ndani, yani tokea nifike hapa napigwa najua. Ah,
Nilikuwa navaa nguo.
Ah, ulikuwa unavaa eti. Niangalie leo ni muonekano uko vipi? Kama mbunge.
Umedamshi.
Nimedamu. Hapo miwani, hapo miwani. Miwani imekaa.
China sasa.
Kichina. Sasa leo mimi nimetaka tuende tu tumuone sasa yule mtu. Yaani Hal Habib? Hal Habib.
Mbona utulii? Unaharisha?
Ah, nilialisha jana lakini leo nipo vizuri. Leo nimekuja kuchukua tu wewe. Kama wewe ndio utaenda kualisha kwa sababu kuna vyakula.
Uko sikuelewi.
Sina kwambia kuna vyakula. Pale kuna sijui kuna chipsi, sijui kuna mbuzi, kuna ng'ombe.
Haya, usinipondee muda bana.
Ukitaka ng'ombe unachukua ng'ombe, ukitaka mbuzi unachukua ng'ombe.
Mbona utapata mwanamke wewe?
Kama ni wewe tayari.
Huo mkosi bora hata yani wa bora niache ilivyo.
Hal Habib! Hal Habib. Hebu twende tunapoteza muda. Sasa Pita. Hal Habib.
Bila shaka nimekuona umewasili.
Mambo yangu hayo bwana. Kama kawa.
Wewe
Nilikwambia unipatie dakika ndogo nitamleta. Dorcas.
Hebu subiri kwanza.
Ah, samahani, usiongee sana. Angalia yuko smart. Kijana yuko vizuri. Kama unasikia kuna mahandsome wenye maduka yao ndo huyu. Yaani Hal Habibu hapo imeenea.
Si ndio wale wanakata majani nyumba kwa nyumba hao?
Wewe acha kusema hivyo. Ah! Hebu njoo kwanza, njoo kwanza. Mdomo gani huo? Mdomo gani huo? Hebu tulia wewe. Baba.
Baba.
Kama nilivyokuambia, si unajua mambo yetu.
Ndio.
Wewe mwenyewe unajua. Wewe si unajua. Hebu lete niangalie jinsi gani ya kuachia nafasi. Wewe unajua wewe. Sisi kila kitu unajua. Kila kitu. Sasa. Sasa mzee. Kazi kwako.
Mbona umeondoka?
Eh?
Umeniachia mzee nipeleke wapi?
Ah. Mtu anakaga kwanza unasikiliza. Wewe hujui mambo ya Al-Habibu wewe? Apinji ndo mimi. Hebu malizane hapa.
Na wewe sijui nikute kijana sijui babu. Hebu ongea shida yako nini?
Jana. Yeye hakukwambia.
Kuniambia nini? Kwa unatafuta kazi?
Ah, kazi. Makazi mimi si na hela. Pale kwangu mimi nina duka. Ni nakuwaga na
Hivi una matatizo gani?
Mimi sikuwagi na tatizo.
Hivi unakuja kiharusi wewe?
Hapana. Hapana, mimi yeye hakukwambia. Yeye hakukwambia.
Sikiza nikwambie, mimi kama unanipondea muda bure sawa?
Unaponiangalia mimi sio size yako. Sawa. Mwanzo mwisho kunifuatilia. Sawa. Yaani mimi nipo juu yako kwa kila kitu. Nimesoma, najielewa, najiamini. Kwa hiyo mwanzo mwisho kunisimamisha hata barabarani. Wewe unaniona kama kituo cha polisi. Sawa. Muone kama tuliwataka.
Huyu pumbavu gani huyu? Yaani huyu pumbavu katika mapumbavu huyu. Yaani hajui kama nilikuwa namsikia. Subiri nifuate, subiri nifuate dukani. Subiri nifuate dukani.
Sasa wewe naye mtu anapita hapo anaona wanne wote anakosa kuwasalimia hapo unamsalimia au unamsalimia? Sasa unashangaa unamsalimia.
Wewe umemsalimia kujipendekeza.
Ndio kwa maana wewe bwana mdogo sipendagi kwenye hichi kituo.
Eh.
Sisi wamoja tumemwona toka kule, tumemwona toka kule.
Sasa tatizo hao wadogo wanapenda wakishajiona wameshakuwa warefu kushinda wakubwa, wanapenda kujifanya kama unajua kila kitu kabisa.
Ah, sorry.
Sasa wewe wakubwa wanakuambia unafika unaanza
Sorry basi, sorry, sorry, sorry. Dogo, sikiliza, sikiliza nikwambie, sisi tumekata kaptula.
Pendekeza wapi?
Wewe kama umeona nguo imeisha kuwa hivyo, kata, hiyo sio fashion hizo. Sio kata kaptula.
Hamna mambo ya mjini haya.
Kwa mwanangu wewe. Mbona udemu? Sasa kutoka mjini anajifanya kama yeye ndio bora zaidi. Eh? Kwa amejiona kwenye kijiji chote hichi, yeye ndio ametoka mjini tu au yeye ndio ameshafika mjini tu.
Hivi Apinge hajawaambia maneno yake? Apinge ishasema yule mtoto msomi.
Msomi sasa amesomea kila mtu.
Msomi.
Eh?
Amesomea babake na mamake. Amesomea nani?
Amesomea kila mtu yule. Sikia nikwambie. Usomi wa kwanza wa binadamu unakuwa kutoka tumboni mwa mama yako. Kwa maana hakuna mtu ambaye anafundishwa kula. Mtu akizaliwa tu unaanza kulia chakula.
Na atakayemuoa huyu, huyu.
Ah.
Nyie wanaume si wapo. Mnajisemesha tu.
Dogo hapa atamuoa.
Mtaingia hapo.
Dogo atamuoa.
Ah, siwezi, siwezi.
Ah, wewe usijipendekeza dogo.
Ah, siwezi.
Ajipendekeza sana.
Huyu. Sasa tuachane na hayo. Bwana, mide mene.
Tupande kule kwenye msonge, tupande kwenye msonge.
Kabisa Msonge pale pale juu.
Twende.
Tuingie.
Ndio shida, twende.
Tuingie.
Tangulieni wa.
Bana dogo yako Ah, naona msomi.
Mimi na mtu wangu ambaye namsubiri hapa, tangulieni.
Okay bana.
Nitaanza, yani hamu inaanza kuja sasa hivi. Maneno tu hayo. Nishampenda mtoto wa kike. Mimi naona wajua nyie. Jikate na mimi.
Hali Habib! Hali Habib! Mimi mwanzo nilikuwa nadhani mtu mwenye upara ana majibu mazuri, ana maongezi mazuri. Hebu niambie ndugu yangu, umeongea nini na Dorcas kwanza? Tokea nje, tokea nje kwa sababu ukiwa ndani sitasikia vizuri.
Ehe. Yaani wewe uliona jinsi umefurahia mimi kunipeleka kule ili niende nikatukaniwe.
Hebu niambie kwanza. Amekutukana?
Alafu unaleta mbwembwe zako hapa eti nikupe mazaji. Hebu nenda huko.
Yaani kwa sababu umetukana ndio unaweza kunifukuza leo eti. Sasa kwa taarifa yako hapa sitoki.
Utalala hapa.
Kama hakuna vitu vyangu unavyonipatiaga nitalala. Kama hakuna nitalala.
Naona umeshanizoea vibaya wewe.
Ndugu yangu.
Unaona eh?
Wewe ndio ulinizoesha vibaya. Wewe ndio ulinizoesha vibaya.
Nenda.
Sibanduki.
Toka.
Wanakijiji watatukuta hapa. Sibanduki. Sasa nataka sasa nikuonyeshe kama mimi sibanduki.
Wewe unanitania wewe.
Mimi sibanduki. Wewe mimi nasema hivi, sitoki.
Toka.
Mimi nasema sitoki. Hivi wewe haunitaki na wakati wanakijiji wote wanajua Apingi.
Nitakuzaba vibaya.
Ona ndugu yangu.
Wewe.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Ndio basi banduki. Wanakijiji wote wanajua kama Apingi ni rafiki yake ya mwenye duka. Kwanza soda hakuna.
Mimi rafiki yako mimi. Mimi rafiki yako.
Sawa, mimi nabaki sasa hapa chini.
Hiyo hapa naona kama ni mazoea.
Mimi nabaki. Mazoea?
Zile zote ambazo nakupatiaga patiaga ndo mazoea.
Unasema mazoea?
Unaona? Hebu toka hapa.
Na sitoki.
Sikuhitaji hapa.
Wewe hauhitaji kijiji kizima kinanihitaji, wewe unihitaji.
Toka hapa. Wewe vipi?
Kijiji kizima kinanihitaji, unihitaji. Kwa nini lakini? Al Habib!
Hapa nataka nione kwanza wewe unapokelewaje. Afu na mimi napokelewa lewaje.
Ah, mimi hapa napokelewa. Mimi hapa si nyumbani.
Hapa wananijua, wanajua Apingi ndo sutwa wa kijiji.
Kwa mpini.
Wewe piga kwanza hodi afu tuangalie watakujibu. Ukishindwa nipe nafasi. Apingi. Ah, kujiheshimu vipi? Hapa tunavimba.
Odi odi. Odi.
Tulia, wewe nimekwambia wewe tulia. Watakuwa wako ndani. Natafuta position ya kuwaita sasa.
Oh, lakini unajua mzee wa hapa unatakiwa uheshimu sasa.
Ah, mzee wa hapa yuko chini ya ulinzi wangu. Unanijua mimi ni mzee wa Al-Habib. Acha nipige sasa usikie watakavyojibu sasa.
Piga, mimi nanyenyekea tu hapa.
Al-Habib! Nimekwama eti. Odi! Odi mzee!
Karibu.
Kajibu. Odi, odi, odi tena. Odi!
Karibu.
Haya madolido ndio yanatufanya sisi tupendwe hapa kijijini.
Aha. Lakini mwanangu ngoja.
Ah, Al-Habib.
Piga.
Hapo umefanya vizuri. Odi mzee.
Karibu.
Aha. Oi.
Kofia ndio imesababisha hiyo.
Sio kofia.
Ni nini?
Sauti ya Al-Habib.
Wewe kofia yenyewe ni ila
Acha nimvalie sasa miwani. Ah, mzee.
Ah, karibu mwanangu. Karibu sana.
Nikwambia. Hebu sogea, sogea.
Ni wewe, karibu sana.
Mimi ni mzee wangu.
Karibu.
Alafu mimi nitakaa upande huu nikuoneshe kama mimi mwanao kweli.
Marhaba, karibu. Alafu wewe. Ah.
Al-Habib.
Karibu eh.
Mimi na vingi. Sio wa kijiji.
Shida nini?
Asija ila shida.
Asante.
Jieleze.
Baba alikuwa amenituma.
Baba yako?
Ongea kama mwanaume. Ongea ukweli.
Baba alikuwa amesema kwamba uende. Amesema uende, sijui sasa kama ulikuwa na hali gani. Ndio ameniambia nije nikuite uende.
Kwani hivi umemwacha wapi?
Uko nyumbani.
Sawa.
Hilo tu mzee wangu.
Nimesikia ujumbe. Hamna shida, mwambie nitakuja.
Hakuna lingine kijana. Hakuna lingine mzee wangu huyu.
Hamna lingine kweli kabisa kweli.
Mzee, kama na lingine aseme, unajua sisi vijana bwana.
Ni kweli. Mimi nakuamini bwana.
Sasa twende.
Twende.
Sasa mzee, nilikuwa nauliza hivi. Nataka nikuonyeshe kama mzee ni mzee wangu. Mpenzi wangu yupo, Dorcas yupo.
Mpenzi wako?
Mpenzi wangu Dorcas yupo.
Mpenzi wako?
Kumbe mama yupo. Mama za asubuhi za mchana.
Sasa wewe usinichanganye.
Sawa mama.
Doro. Hebu njoo kwanza huko.
Unaona wanamuita asubuhi, mapenzi tu. Acha kunigusa. Acha kunigusa uone.
Wai mwanangu, wai. Aha, haya ndio huyo amefika.
Hani Habib.
Sema sasa ndio huyu.
Nilikuwa sema hivi. Sijui kama unaweza ukapata muda ili unitambulishe wazazi wako. Oh, nani? Mpenzi wako.
Huyu hapa sasa. Haya zungumza.
Doro. Si nilikulea eti? Kipindi uko mdogo hujaenda shuleni. Yaani kama vile wapenzi wapenzi nini kama nilivyosema awali.
Kwa hiyo ndio maneno mmefuata hapa?
Mwambie.
Ah, tokeni hapo, tokeni hapo. Mambo ujinga ujinga. Toka wende. Doro mwanangu. Sitaki mazoea hapa.
Lakini baba, mimi nataka kujifanya kama umjui ya Pingi.
Namfahamu.
Haya. Lakini sio vizuri baba. Kama ukijua ndo amenilea.
Basi hamna shida, nimekuelewa.
Sasa na wewe baba Dorcas, unapokea pokea watoto nje kwa sababu ya nini?
Sasa nikose kuwafikia kwa nini mke wangu? Hivi unaona kwa wale ambao wanakuja nayo kabisa ni hali ya ustaarabu?
Yaani hiyo sio sheria. Huyo mtoto mwenyewe alikuwa hapo amfahamu.
Namfahamu.
Sasa kwa nini unawafukia nje?
Yaani mimi sitaki mazoea kabisa.
Hamna, sio vizuri.
Kwa sababu unaona wewe apingi huyu. Maana wa vijana hapo unaweza kumpitia huyu. Kuja kutaka kuja.
Nimeshakuelezea au nimeshakwambia ukitaka kufokea mtu muite ndani. Tuikae chini.
Kwa nini mimi niharibu kwanza muda wangu mimi kumkaribisha?
Tumaliza maneno yako au unaanza kumfokea. Usio unamfokea mtoto mtaa huu ajue kama unafokea mtoto.
Mama Doro, sikia nikwambie, hata kama na unaungana nao, basi mimi siku nyingine tutaelewana vibaya.
Hapana, sio sheria. Hiyo sio sheria.
Sitaki kusikia tena amefika hapa apingi hapa.
Wachane na hiyo mambo ya hivyo, wachane nayo. Hiyo mambo wachane nayo.
Unanifahamu vizuri. Unanifahamu.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Vipi zako?
Poa.
Unaendeleaje?
Hatujambo.
Si. Vipi? Mwenzangu yupo?
Tuketi kwanza chini.
Asante.
Baba Habari za nyumbani?
Ah, salama kabisa. Nzuri.
Nzuri.
Okay, vipi? Madoro. Yaani mume wako kabadilika kabisa. Kabadilika, mume wako kabadilika kabisa kabisa.
Kabadilika?
Lakini najiuliza kwa nini. Mume wako yule ni mtu ambaye nilikaa naye hapa kijijini. Yaani nilikaa naye kama mdogo wangu, kama rafiki yangu. Sijui lakini kwa leo Madoro yani kabisa simuelewi. Simuelewi kabisa kabisa kabisa. Mama Doro, naenda mtaa wa tatu pale.
Abe. Haya.
Ya sawa, yani basi tu.
Mke wangu.
Abe.
Huyu mzee Mbegu anafuata nini hapa kwangu? Mimi nishakataa kila siku mzee Mbegu kufika hapa kwangu. Na kwa nini umpatie kiti? Mimi sitaki kumuona mzee hapa nyumbani kwangu mimi. Sijui kila siku anakuja anifuatilie fuatilie ombea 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 sijui nini. Nimekaa muda mrefu hapa nilikuwa namsikiliza. Mimi sijui mara mdogo yangu, mara sijui niliishi naye. Kwani aliishi mimi wapi? Tumeishi naye wapi? Nasema hivi, siku nyingine atakapokuja huku usimpatie kiti. Maana mimi sijuani naye. Sijui anifuatilia nini? Hata kama wewe mzee Mbegu na kama unakuja kuja hapa kwangu, mimi nina nini na wewe? Sitaki ufike hapa upangoni kwangu. Yaani umbea wako mzee David sijui nini. Nasema jamani usi
Nyumba kubwa kabisa, nyumba kubwa mwanangu. Usiwe fasta fasta.
Toshe baba.
Unaona hata anga yenyewe. Naona hata mvua yenyewe inakaribia kuja kabisa.
Baba.
Mafua mwanangu. Ile mwanangu. Fanya haraka haraka. Lakini ngoja kwanza mwanangu. Kila siku unaona hivi tunafanya kazi. Mwanangu tunafanya kazi. Alafu baadaye ukasonge ugali. Sawa?
Hayo si jukumu yangu mzee.
Hapana. Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Ni lazima utafute jiko.
Mzee, sasa leo umeamua kuniambia neno kama hilo?
Kabisa kabisa. Ndio kwa maana tunataka tujenge nyumba kubwa ya vyumba 7.
Ah. Sawa, mimi sina tatizo lakini maisha yetu tunajua jinsi ilivyo mzee. Nisi nikachukua mtoto wa watu huko afu kesho nakuja kuwekwa kwenye kamba.
Mimi ndio aliwatani wa mji huu.
Ah, mimi najivunia nina mzee.
Mashamba ninayo. Sawa, tafuta jiko mwanangu, yaani mke.
Sawa, haina shida. Mimi nipo tayari kabisa. Hata mimi pia najiona vibaya sana hivi tunakaa hapa kila saa mimi kwenda kwenye jiko kuteka maji mimi, nikuwekee maji ya kuoga.
Sawa mwanangu.
Lakini umesema mzee, basi najua nina baba na mtu akiwa na baba una simba.
Alafu nashukuru sana. Nafurahi sana. Nafurahi sana mwanangu kwa jambo hilo.
Odi odi odi.
Hilo jambo. Karibu. Hivyo.
Sasa mzee ni hivi.
Eh?
Sisi tunatoka huko porini huko.
Mguu unatoka wapi?
Porini.
Wapi?
Unaona? Tunatoka shambani huko.
Bondeni.
Ehe, huko huko.
Kulikoni?
Tumekuta yule mzee yule nani? Mzee David.
David, David.
Nani?
David ameharibu shamba lote
Mzee David, yani shamba, yani ameharibu shamba, amekata miogo, amekata zile ndizi zote. Haribu shamba lako lote.
Mwanangu. Ule mzee sijui anataka kitu.
Ndio hivyo mzee, amekata zile ndizi zote na miti ya miogo yote amekata.
Mzee David atanitambua.
Huyo huyo.
na kuchoma moto, amechoma
Mwanangu,
Unasikia?
shamba yote, hamna tena kitu.
nawahi bondeni. Nawahi bondeni kabisa yule mzee David.
Twende twende.
Babu unaenda kufanya nini?
Amna, nawahi bondeni.
Acha bwana, twende twende.
Yaani
Kuni yangu hiyo, kuni yangu mzee, kuni
Acha acha.
atanijua mimi.
yangu.